Huyu ndugu anauliza hivi, ni mchanganyiko gani wa matunda atumie kwa ajili ya kuongeza afya ya usimamaji wa maumbile yake ya kiume, kwa sababu amefanya mazoezi for a long time lakini bado hali yake imeendelea kuwa mbaya. Sasa ushauri ni hivi. Kwanza kabisa unatakiwa ujue kitu kimoja. Nguvu ya usimamaji wa maumbile yako ya kiume inategemea mishipa ya damu, mishipa ya fahamu, ubongo na homoni ya testosterone. Hapo tuko pamoja? Ehe. Manake kama nguvu ya usimamaji wa maumbile yako ya kiume inategemea hivi vyote, manake ili uweze kuimarisha nguvu zako za kiume unatakiwa ufanye vitu ambavyo vinakwenda kubezi kuboresha vyote hivi vinne ili uweze kuperform tendo la ndoa kikamilifu. Na nini sasa ninachokushauri ni kwamba cha kwanza, mazoezi lazima uendelee kufanya. Fanya mazoezi asubuhi na jioni yale ya kejeli, okay? Lakini cha pili ni kuzingatia utumiaji wa vyakula vyote vinavyokwenda kuboresha nguvu za kiume, yani vinavyoongeza ile nguvu mwilini, ambapo hapa utatafuna karanga mbichi kila siku. Lakini pili, utumie matunda ambayo ni ndizi, parachichi, tikiti maji. Kingine ni kwamba asubuhi utumie chai yenye tangawizi ya kutosha, alafu kingine unywe maji mengi ya kutosha. Vile vile upunguze hofu, uoga, wasiwasi, kwa sababu hivi vinapelekea kwa kiwango kikubwa uwezo wako wa maumbile kusimama kupungua. Alafu kingine uzingatie pia uhusiano uliopo kati yako wewe na mwenza wako. Hivi ni vitu ambavyo ukivizingatia kwa muda mrefu vitakusaidia kurudi katika hali yako ya kawaida. Na ukifanya hivyo ukaona bado hali yako inazidi kuwa mbaya, basi inahitaji ufanye matibabu.